Watoto kutojiamini, hii ni udhaifu mkubwa sana. Hazungumzi na watu wengine, anakuwa tayari yuko katika misingi ya stress, huzuni. Ni kwa sababu anakuwa na inferiority complex, anajihisi mapungufu siku zote. Inferiority complex inatokana na ukosoaji uliopitiliza kwa wazazi. Unamkosoa mtoto wako katika kila kitu, alafu kuna lile swala la comparison baya sana, watoto wengi hawalipendi, na utafiti rasmi umefanyika kwamba mwangalie mwenzako alivyofanikiwa, alivyofaulu. Kosa kubwa sana kina mama, tusilifanye tena. Kama ndugu yake anamtengenezea hasad, atakuwa na furahi akifeli, kwa sababu ule mfano unaotolewa kwake, mama fulani kafeli, kwa nini unaniambia sasa? Anakuambia kwa sababu si ndio unamtaja kila siku kwamba mwangalie mwenzako. Mtoto anakuja kafaulu vizuri, kapata A sijui karibu ngapi, baba baba, unaangalia sasa, wewe ndio umepata hizi, wewe utakuwa tu umeibia kwa mwingine. Just imagine simple words, maneno machache madogo sana, lakini yanakwenda kudestroy everything kwa mtoto wako. Wewe ukaondoka hapo ukumbuke kama ulifanya kitu kibaya, huyu mtoto hajiamini tena, kwa sababu kila siku wewe unamcriticize, unamtengenezea stress tangu akiwa yuko mdogo ya ukosoaji uliopitiliza.